Ngoja. John Semria.
James Amuria. Mimi nimekuja kazini leo asubuhi. Nasikia. Patikana pale nimefika kazini, nasikia mafuriko imepeleka gari. Ambaye mimi hata sikujua kwamba nini iliendelea. Nikashindwa sasa, nikaanza kuhangaika sasa. Tafanya kazi ama tuangalie upande huu. Nikakuja nikashuhudia ambaye niliona kwa macho. Lakini ile ambaye mimi sikuona, siwezi sema hiyo.
Inamaanisha
Lakini sasa by the way, kutoka huko chini mpaka huko chini. Sasa utasema nini?
Shida ni nini? Shida ilikuwa nini? Ni daraja hakuna ama ni tueleze kwa upana hiyo mambo ya daraja.
Sasa kwa daraja mafuriko ilikuwa kubwa. Hiyo daraja tunapitanga.
Daraja ni mbaya.
Haijaundwa ikuje juu. Unasikia?
Yeah.
Haijaundwa ikuje juu. Nataka ikuje juu. Nataka sasa kafanetwa ako na shughuli gani hapo? Yeye bora weka pesa yako mfuko. Ni kitu gani tena? Yeye kuja tu ni kuangalia na kuondoka. Kitu gani utasema? Pokoma. Hiyo nimesema. Ambia gavana barabara ni mbovu. Hakuna kenye inafanyika. Anasunda pesa kwa mfuko.
Kevin. Mnamo saa jana saa 2 kulikuwa na mvua kubwa ikiandamana na ngurumo za radi. Hapo ndipo nasikia hii gari ilibebwa. Yeah.
Hebu tueleze vile ilikuwa.
Okay, vile nasikia inasemekana jamaa alikuwa amefuga, lakini wakati alikuwa tairi ya mwisho ilikuwa almost ipite, kasombwa na maji ikarudi ikateremshwa hadi huku hivi. Yeah. Kulikuwa na mtu mmoja ambaye sahii ashapelekwa huko Kapenguria. Yeah, hiyo tu.
Ako hali gani? Amekufa, ako hai, ako aje?
Inasemekana ameaga.
Eh, sawa
Yeah.
Majina naitwa Rofina Mengich, mkaaji wa area hii Kotoruk, West Pokot County, Makutano.
Hebu tueleze mama, ilikuwaje? Umesikia imekuwa namna gani?
Leo asubuhi tulisikia ya kwamba mtu amebebwa na maji na gari iko na mwili iko. Tukaamua tukakimbia mpaka hapo, tukapata ya kwamba mwili imepelekwa, lakini gari iko na gari iko juu ya maji. Kwa hivyo tumeona ni janga kubwa sana. Tulisikia hii mambo huko upande wa Pokot Central, Chesegon, lakini sasa iko Kapenguria within the town. Kwa hivyo tumeona ni janga kubwa sana, imekuwa tisho wakaaji wa Makutano. Tunaomba ya kwamba daraja ya Kotoruk itengenezwe na serikali, kwa sababu daraja yenyewe iko chini, maji inapitia juu. Tumeona uchungu sana kupoteza mtu mzima na tumepoteza vitu mingi sana kwa hii area ya Makutano, mtoni ya Kotoruk. Kwa hivyo kama wakaaji wa hapa tumeona vibaya sana, tumesikia uchungu. Tunasikia ya kwamba kuna watu wawili lakini hatuna uhakika, tuko tu tunatafuta sasa mtoni. Kwa hivyo tunaomba serikali kuu ya kwamba waweze kututengenezea barabara ili wakaaji wa hii area wapitie njia vizuri. Kwa hivyo sisi watu wa hapa mtoni ya Kotoruk Makutano tumesikia uchungu sana kupoteza mtu mwenye nguvu na ni mtu mwenye anafanya kazi kubwa. Tumesikia uchungu sana. Wakati huu tunasikia uchungu, watu wengi tuko tunataka sasa kutafuta mtoni iwapo kama kuna watu wengine wamebebwa, hatujajua ukweli. Kwa hivyo tunaomba serikali ya kwamba waweze kutusaidia kutengeneza daraja ili magari, pikipiki, baskeli waweze kupita.
Sawa.
Kwa hivyo hatuna kwa kubwa sana. Hatujui sasa upande wa juu, upande wa chini kama watu wamebebwa. Lakini sisi wakaaji wa hapa tunasikia uchungu kabisa. Tumepoteza mtu ya nguvu.
sawa.
Sasa.